Senator wa 2027. Nataka kuongelea hii mada yenye nasema William Samoei Ruto aende 7 years.
Kalikuwa kametengeneza tengeneza pesa. Kalikuwa kameundaunda pesa ilienda ilikuwa demonic.
Kama sisi saa hii ni 2 years. Ni 2 years ndio na Wakenya wanalia hivi, ni 2 years only.
Ilienda? Mimi mwekea kidogo kwa
Na Wakenya wanalia hivi.
But mimi siwekagi, nawekaka tu.
Ruto anaona amefanya kazi mzuri sana, anataka sisi tumuongeze akuwe aende 7 years.
Lazima itakuwa. Omba Mungu kama itaenda.
Yaani unatuona tu kama matako.
Wako
Mr. Speaker, huyu William Samoei Ruto siku moja tutakuleta hapa Jacaranda.
unaona mimi nikiiba kama onyesha monetization wako pale
Kiboko yenye tutakupatia. Kwa sababu sisi tuko na hasira.
so lazima ikuwe na logo.
Eh? Wakenya wako njaa.
Unaanza fresh, unaanza zero.
Wengine wameshindwa hata kulipa rent.
Unaweza appeal, kuna njia ya kuappeal.
Wengine wameshindwa kulipa school fee.
Huyu nimemwambia nimekafiri, nimemsaidia nikafanya yeye anatafutana Masi.
My universities wanagoma, lectures wanagoma.
Masi hawezi msaidia ni Masi hiyo channel yake.
Wewe unataka 7 years. Hiyo enda uambie bibi yako.
Alikuwa ameweka juhudi zake, pesa imeenda yote.
Nikienda kwa mada ya pili, Mr.
Si Pete alikataa mambo yake juu Pete anamtengenezea, anarudi kwa Masi.
Speaker. Madam Samia Suluhu, President wa Tanzania.
Pete anamtengenezea, anarudi kwa Masi. Pete akaachana.
Sijui ni kuongeleshe na Kiswahili ya huko musikie jamani. Huyu mwenye unataka kusaidia mambo ya corruption ndio corruption. Huyu Ruto ndio mwizi mkubwa.
Pale ni karibu 5,000 and something.
Wanisikia jamani mama? So achana na yeye. Kama sisi wa Kenya ndiye anatufanya hivi, sasa wewe atakupora vizuri.
Anaacha inakunywa maji. Kuappeal, ngoja 3 months tena appeal
Atapora hata bwana yako usipochunga. So Mama Samia Suluhu, kaa mbali na huyu mkateli.
amonetize na hiyo 3 months bado kama hajatoa hizo video yenye anasema baada tu tuko shida hiyo.
Unasikia? Achana na yeye kabisa. Sisi ametushinda. Eh? Anashauza hadi airport yetu.
YouTube unaweza kama unajua sheria zake, kama hujui sheria za YouTube.
Ameuza. Kila kitu ameuza. So hapo Tanzania atauza yote apeleke Uganda. Achana naye. So nataka kuambia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, angalia sura yangu vizuri. Next time nisirudi nikwambie hii kitu nakwambia tena. Cheza na Wakikuyu. Cheza na Wakikuyu venye unataka wapendulie wapanue nini nini, lakini achana na sisi Wajaluo, unasikia? Kama masikio yako isikii, chukua kijiti utoboe itoke na huku usikie vizuri. Achana na Wajaluo. Raphael Tuju, my friend William Samoei Ruto, achana na Raphael Tuju. Jinsi unaona matako zimeachananga. Achana na property ya Raphael Tuju. Huyo ni property wetu. Wakikuyu walishindwa kudefend watu wao. Sisi jaribu kuguza Raphael Tuju ndio tutakwambia you don't belong in Kenya, you belong in Uganda or Zimbabwe. Sisi hatutaki wetu kama, hatutaki ujinga kama haya. Wachana na shamba ya Raphael Tuju. Alitafuta na sweat yake, alitafuta na pesa yake. Achana na Raphael Tuju, jinsi matako zimeachana. Na hii tunakuambia for free of charge. Sisi si watu wa Gachagua, sisi si Wakikuyu unacheza cheza nayo, sisi ni Wajaluo. Na tukikuon, mark my warning. Na Raila Amolo Odinga, hii ni property yetu. Asijaribu kuguza shamba ya Raphael Tuju. Na Samia Suluhu unasikia tena anataka kuchukua ya Raphael Tuju, unamwambia ati akusaidie mambo ya corruption. Huyu ni mwizi, achana naye. So naambia William Samoei Ruto crystal and clear, nakwambia for free. Utajua kuna watu different hii nchi, kuna watu waogopi kukufa. Kenya yetu ni Kenya yenye kila time unaweza kuwa adapted anytime.
Imeisha dakika moja.
So Mr. Speaker, kwa hiyo dakika moja na still warning this Tolwin and Thogwil person, wachana na shamba ya Raphael Tuju. Na hiyo ukiguza umeguza roho yetu. Ujui venye huyo jamaa anasomesha watu, hujui venye huyo jamaa wa mama wajane wanamtegemea. Wewe unataka kuguza property yake. Kama huwezi wachana na Raphael Tuju, sisi tutakuja hapo State House, wakukufa wakufe, wakupona wapone. Asante sana Mr. Speaker.
Asante.